And gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Tupungiane mkono. Uko sehemu gani mpenzi mtazamaji? Rais Ruto yuko na idadi ya washauri 20. Washauri hawa 20 kwa mwaka wanaweka mfukoni shilingi bilioni 1. Cha kushangaza ni kuwa yuko na idadi kubwa ya washauri, uchumi haujaweza kuimarika, kazi hakuna kwa vijana, ushuru unazidi kuongezeka.
And I want to tell the president, who I served with in the same committee in parliament, who was my classmate in the university, fire those guys that you have hired who are giving you economic advice. They are not helping you at all. How do you even imagine bringing something like taxing bread, even if it is as a joke? That is a joke carried too far. That is a joke carried too far. You can crack those jokes elsewhere. You can find a situation where the young people have burned the country based on your joke. Try those jokes elsewhere. Because Kenyans are suffering. Kenyans are tired of being taxed. And if we cannot listen to the Kenyans who are tired of being taxed, we have no business being in this house.
Hii ni licha ya kwamba mwaka uliopita kipindi cha maandamano ya Gen Z, Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba atapunguza idadi ya washauri ili kupunguza kiasi cha pesa ambacho kinatumika kulipa watu ambao hawana umuhimu kwa serikali.
The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect.
Gen Zs walikuwa wameandamana wakilalamikia matumizi makubwa ya hela za mwananchi kutoka kwa viongozi ambao wako ndani ya serikali. Katika kanda hii ninakuomba kwa moyo mkunjufu nikuelezee majina ya hawa washauri 20 ambao ni wake Rais Ruto. Washauri hawa 20, wengine wanampea ushauri Rais Ruto, wengine wanapea principal secretaries ushauri, pamoja na wengine wanapea mawaziri ushauri. Cha kushangaza ni kuwa licha ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto kuwa na washauri wengi, hatujaweza kuona mabadiliko. Mabadiliko ambayo tunaona ni Rais Ruto kuendelea kuongeza idadi ya washauri. Na cha kushangaza ni kwamba President Ruto huwa hasikilizi yeyote. Number one, advisor number one is Professor Makau Mutua, a senior advisor on constitutional. Wonders will never end. Makau Mutua, ninakumbuka kipindi cha maandamano ya Azimio 2023, aliweza kusema kwamba hakuna siku ambayo atawahi fanya kazi katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Alichapisha mpaka kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba hakuna siku ambayo ataweza kasuspend akili aweze kufanya kazi na William Ruto. Lakini siku chache tu baada ya Raila Odinga kuingia ndani ya serikali, Makau Mutua yuko ndani ya serikali kama mshauri wa sheria ama mshauri wa katiba ya Kenya. Do you think Makau Mutua ataweza kaleta mabadiliko ndani ya hii serikali? It's sasa atamshauri William Ruto kufuata katiba? President Ruto listens to nobody unless he listens to himself. And in fact, instead of the advisors advising him, he advises the advisors what they should speak or what they should advise him. Number two, Advisor number 2, Moses Kuria, Senior Economic Advisor. Ulisikia Makau Mutua alikuwa ni mshauri mkuu wa katiba. Moses Kuria ni mshauri mkuu wake Rais Ruto wa kiuchumi. Number 3, David Ndii, Chair of the President's Council of Economic Advisor. Unasikia David Ndii, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya kumshauri Rais William Ruto kuhusiana na uchumi. Wastage of Kenyan resources, money. Number 4, Monica Juma, National Security Advisor to the President. Yaani ni mshauri wa rais kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa letu la Kenya. Number 5, Dominic Menjo, Food Security and Animal Production Advisor. Sasa Dominic Menjo huyu ndiye anamshauri President Ruto kuhusiana na usalama wa vyakula pamoja na ushauri kuhusiana na mambo na mifugo. Number 6, Edward Kisiangani, Senior Advisor and a member in the Council of Economic Advisor. Sikiliza, huu ni wadhifa gani? Senior Advisor and a member in the Council of Economic Advisor. So, yani unaweza ukakuwa mshauri mkuu, lakini vile vile wewe ni mwenyekiti, yani wewe ni mwanachama wa chama cha washauri na unapokea mshahara. Kenya tuko na shida. Number 7, Joseph Boinnet, Deputy National Security Advisor to the President. Huyu ni msaidizi wake Monica Juma, kwa sababu Monica Juma ni National Security Advisor. Joseph Boinnet ni msaidizi wake Monica Juma. Hey. Number 8, Jaoko Oburu Odinga, Special Advisor on Youth Economic Empowerment. Jaoko Odinga ni mtoto wake Oburu Odinga, seneta wa kaunti ya Siaya, ndugu yake Raila Odinga. Aliweza kupewa wadhifa wa kukua mtu ambaye anashauri Rais William Ruto kuhusiana na masuala ya vijana. Anaweza akapea vijana nini ili waweze kumpenda? Youth advisor. Yaani pesa zinaenda penye pesa ziko. Kwani mtoto wa maskini kutoka hapa nje, mama mboga angechukulia waweze kuweka youth advisor? Number 9, Sylvester Rasuku, Governance Advisor. Yaani huyu sasa ndiye anamshauri rais jinsi ya kuongoza. Governance Advisor. Huyu ndiye anamshauri Rais Ruto jinsi ya kuongoza. Anamshauri kivipi? Aongoze kivipi? Anyway, mimi sioni umuhimu wowote wa wao washauri. Number 10, Harriet Chigai, Advisor on Women's Rights. Sasa huyu anamshauri Rais Ruto kuhusiana na rights za kina mama. Number 11, Abdi Guliye, Advisor to the President on Livestock and Range Land Money Management. By the way, let me ask you, what is the difference between advisor to the president on livestock and range land management and advisor of food security and animal production? Mbona hakushikanisha hiyo nafasi ikuwe moja? Huyu sasa Abdi Guliye ndiye anamshauri Rais Ruto kuhusiana na kuchanja ng'ombe kutoka upande wa northern part of Kenya. By the way, Ule mradi wa kuchanja ng'ombe ulienda wapi? Kuna vitu zingine William Ruto anaanzisha zinakufa. Na Abdi Guliye, kwa wale ambao hamjui, alikuwa kamishena wa IEBC. Abdi Guliye ni miongoni mwa makamishena watatu ama wawili ambao waliweza kushirikiana na Chebukati na kusimama wima na kusema kwamba William Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi. Abdi Guliye pamoja na Wafula Chebukati na yule kamishena mwingine, wao walijitenga na wakasema kwamba yale matokeo ambayo Wafula Chebukati aliweza kutangaza yalikuwa ni ya ukweli. Juliana Cherera, Justus Nyang'aya pamoja na wengine, Francis Wanderi pamoja na Irene Masit, wao walikuwa wamesema kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kushinda. So mtu mwenye anaitwa Abdi Guliye aliweza kupewa kazi baada ya kusimama wima na kusema kwamba William Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi. Number 12, Nancy Laibuni, Associate Member of the Council of Economic Advisor. Yaani huyu sasa yuko na uhusiano, associate member. Haki Kenya yetu. Yaani yuko na uhusiano na wale ambao ni wanachama wa kikosi cha kumshauri Rais Ruto kuhusiana na uchumi, associate member. Number 13, Kennedy Ogeto, Senior Legal Advisor. Huyu anamshauri Rais Ruto kuhusiana na mambo na sheria. Legal Advisor Kennedy Ogeto. Number 14, Augustine Cheruiyot. By the way, tukiwa namba 13, mbona Rais Ruto hakuweza kushikanisha hii nafasi ya Kennedy Ogeto na hii nafasi ambayo mtu ambaye anaitwa Makau Mutua anashikilia? Kwa sababu Makau Mutua anamshauri Rais Ruto kuhusiana na katiba, na huyu Kennedy Ogeto anamshauri Rais Ruto kuhusiana na mambo ya sheria, legal advisor. Number 14, Augustine Cheruiyot, senior advisor and head of the Presidential Economic Secretariat. Wadhifa gani huu sasa? Eti sasa yeye ni mshauri mkuu na anasimamia head of the Presidential Economic Secretariat, anasimamia kikosi ambacho kinamshauri Rais Ruto kuhusiana na mambo na uchumi. Na mimi ninaona nafasi hii bado inafanana na ile nafasi ambayo mtu mwenye anaitwa David Ndii anashikilia, chair of the President's Council of Economic Advisor. Pesa zinapotea. Number 15, Henry Kinyua, advisor on food security. And this is the same same slot ambayo mtu mwenye anaitwa Dominic Kimenjo anashikilia, food security and animal production advisor. Ndio hiyo mtu mwenye anaitwa Henry Kinyua anashikilia, advisor on food security. Bana, yani nafasi zinazidi kuundwa, nafasi za upuzi. Number 16, Joe Ager, advisor on governance. Advisor on governance ndio hiyo Sylvester Kasuku anashikilia vile vile, advisor on governance. So ni washauri wangapi ambao watamshauri Rais Ruto jinsi ya kuongoza? Tusemezane tu kweli. Kutoka hapo tuelekee namba 17, Karisa Nzai, political advisor. Karisa Nzai yeye ndiye anamshauri Rais Ruto kuhusiana na mambo na siasa. Yeye ndiye anamwambia sasa, ukifika penye Wakenya wako waambie hivi, waambie Matiang'i aende mahali, waambie kile kikosi ambacho kimeweza kuundwa cha upinzani hakiniwezi, bila kujua kwamba Wakenya watapigia mtu yeyote yule mwenye ataonekana kwamba yuko na potential ya kuongoza taifa letu la Kenya, lakini isiwe ni Rais Ruto. Number 18, Ali Somane, advisor on security affairs in the office of the National Security.
Sikiliza, advisor on security affairs in the Office of the National Security. The same, same, same job that Monica Juma is having and Joseph Boinnet. So ni wangapi ambao watamshauri Rais Ruto kuhusiana na mambo na usalama wa taifa? Na huyu advisor mwenye anaitwa Ali Somane, jina lake halisi linaitwa Ali Mahamat Somane. Mnakumbuka kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuchukua kesi upande wa Supreme Court kupinga uchaguzi wake William Ruto. Ali Mahamat Somane ndiye alikuwa wakili wa kutetea tume ya IEBC mahakamani. Kipindi ambapo upande wa Raila Odinga ukiongozwa na James Orengo walikuwa wanasema kwamba matokeo yaliweza kudukuliwa ya uchaguzi wa mwaka 2022, Ali Somane aliweza kutetea IEBC na akashinda ile kesi.
We say, untruths have only one leg. They don't have two legs to stand on. The truth stands firm. They say in Ngaina polling station, and this is in the affidavit of Arnold Ochieng, that their agent provided them a form. The form is different to what is in the portal. If you look at what is in the portal, that is in the affidavit of Makuli, and even the form he is attached himself, it says there was no agent in Ngaina polling station. We haven't even gone to authentication and the verification of the process and the form, and I will show that why this is a bad Photoshop gone wrong. So their first allegation is, in Ngaina polling station, their agent gave them a form. The tally for their presidential candidate is different from that. Guess what? The form they provided does not indicate there was no agent. And even our portal says there was no agent for any candidate. Not only for them. In Ngaina, there was no agent for, I don't know why the parties didn't send an agent there. Maybe because of security in Tiaty or we don't know. But there was no agent for anyone. He says, I had an agent and this is his tally.
So njia moja ya kushinda aliweza kupewa, njia moja ya kukuwa appreciated, aliweza kupewa kazi ya kukuwa advisor wake Rais William Samoei Arap Ruto kwenye maswala ya security affairs. Number 19, Mohamed Hassan, advisor in Council of Economic Advisors. Advisor in Council of Economic Advisors ni mshauri kwenye kamati ya washauri wa kiuchumi. Number 20, Stephen Otieno, advisor on cooperatives. Huyu ni mshauri wa vyama. Ladies and gentlemen, ukiweza kusikia hizo nafasi zote ambazo Rais Ruto ameweza kutenga hazina maana. Angekuwa hata na advisors wawili wangetosha. Lakini sasa there is no need ukae na advisors 20 na kazi yako hatuoni. Surely 20 advisors na hatuoni kazi. Na furthermore, Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba atapunguza timu ama kikosi cha washauri ili kupunguza pesa ambazo zinatumika. Na cha kushangaza, kikosi hichi cha washauri kinachukua shilingi bilioni 1 kwa kila mwaka kuweza kumshauri Rais Ruto. Huu ni upuzi na ni upuzi mkubwa katika taifa letu la Kenya. Watu wanapokea pesa, Gen Z hawana kazi, Wakenya wanazidi kuongezewa ushuru, vyakula vinazidi kupanda bei, mafuta yanazidi kupanda bei, alafu tunaambiwa sijui 10 bila breki. 10 bila breki, kipindi ambapo wanasiasa wanazidi kuundiwa nafasi, akina Mkaa Mutua, watoto wa Jaoko, sijui Oburu Odinga, ili hali kuna Gen Z hapa nje wenye wamemaliza shule lakini hakuna kazi. What can you tell President Ruto? Or what can you conclude from this list of 20 members who is advising President Ruto na hatuoni ushauri wao?